يا مولى، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Hata kama yuko wapi, subhanallah, kwa maajabu ya hizi sura atakuonyesha papo kwa papo ndani ya ndoto, endapo utakapokuwa ni mwenye kuzisoma hizi sura katika mpangilio na huu mwenendo ambao tutakuwa ni wenye kuutaja. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, nikukaribisheni tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyat. Wallah, ni kuomba usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike, kushare na kucomment. Leo insha Allah tutasoma somo kubwa sana na somo adhimu sana. Somo hili ni somo la ajabu sana kwa kutumia sura hizi fupi na sura za kawaida sana. Wallah, haya ndio maajabu ya Qur'ani tukufu ndugu zangu. Mimi kama Jureej Mo Ruhaniyat, wallah nitakufunulia katika baadhi mengi machache katika mengi ambayo yapo ndani ya Qur'ani, katika maajabu ya Qur'ani tukufu. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaishi na Qur'ani, tutaishi na sura hizi za ajabu kabisa. Tutaishi na surati Shams washamsi wa dhuhaha, na surati Laili wal-laili idha yaghsha, na surati Tini wattini wazaitun wa turi sinin, na surati Ikhlas qul huwallahu ahad. Hizi sura ni sura ndugu zangu, utazitumia katika maajabu haya yafuatayo. Ukitaji kutambua na kumwona mtu ambaye hayupo na yuko mbali kabisa. Mathalani wewe uko Tanzania, uko Kenya, uko wapi, uko Burundi, uko wapi, uko Kongo, unahitaji kumwona mtu ambaye yuko Ulaya na unahitaji kujua kwamba huyu mtu je, yuko hai au amekufa, kwa maana amepotea muda mrefu sana, nataka kutambua. Zitumie hizi sura kadhaa tulizozitaja hapa ndugu yangu, na unahitaji ya kufahamishe na kuelekeze kitu ambacho unachokuwa ni mwenye kukihitaji kutoka kwake, mathalan, au ana ujuzi fulani unahitaji kutambua, akujuze hata kama yuko wapi. Subhanallah, kwa maajabu ya hizi sura atakuonyesha papo kwa papo ndani ya ndoto, endapo utakapokuwa ni mwenye kuzisoma hizi sura katika mpangilio na huu mwenendo ambao tutakuwa ni wenye kuutaja.
Hii ndugu zangu
Faidika kwa Qur'ani tukufu, kula matunda ya Qur'ani tukufu. Hakika Qur'ani ndo kila kitu ndugu zangu. Haya ni mawasiliano ya ajabu kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Ukitaka kuwasiliana, yani Qur'ani haikuacha jambo ndugu zangu. Qur'ani haikuacha mambo. Qur'ani imekuja kubeba maisha yote ya dunia na uhalisia wote wa dunia, si kama ambavyo watu wanavyozani na wanavyofikiria na kuiona tu ipo katika kitabu basi ukaiona tu ipo ipo tu. Angalia maajabu haya makubwa sana, na huu ndio ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanaruka kwa kutumia ndege. Zote hizi na nyanja zipo ndani ya Qur'ani tukufu. Je, ushawahi kujiuliza, yani watu mnaruka mko hewani mnaelekea kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine? Sasa angalia ndege ya Qur'ani tukufu. Inakumbusha siku moja wakati ninasoma kwa mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu amjaze khair na Allah muhifadhi mwalimu. Wakati tunasoma na tunafanya lieso na tafiti ndani ya Qur'ani tukufu kwa kutumia baadhi ayati wa suwar, namna ya kuruka kutoka mahala kwenda mahala pengine. Subhanallah, hapo ndo niliona kwamba la ilma lana illa ma allamtana rabbana. Huu ndio ujuzi wa Qur'ani ndugu zangu. Naam, Mwenye kutaka kumuona mtu ambaye yuko mbali au amepotea, hayupo katika usingizi na hatambui kwamba wakati huo huyu mtu yupo duniani, je, yuko hai ama amekufa? Au mtu yuko mbali na anataka, anahitaji amuombe kitu aweze kumsaidia kwa namna moja au nyingine, atatawaza au utatawadha, utachukua udhu kama kawaida wakati unalala, wakati unataka kulala. Kisha utavaa mavazi yaliyokuwa tahara kabisa, matakatifu kabisa, na utalala katika kitanda chako hali ya kuwa uko tahara na hali ya kuwa ni mwenye kuelekea kibla. Yani hapo unapolala basi uso wako umeuelekeza kibla na uwe umelalia ubavu wa kulia. Utasoma surati Shamsi mara 7. Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha, 7 marati, utasoma mara 7. Kisha ukishamaliza washamsi wa duhaha utakuja utasoma wallaili idha yaghsha, wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla, mara 7. Utakuja utasoma na surati Tin, wattini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladil amin, mara 7. Kisha utakuja utasoma surati Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Usije ukashangaa ndugu yangu, mimi ni mpenzi sana wa Qur'ani, naipenda sana Qur'ani. Kwa hivyo naposoma Qur'ani moyo wangu unakuwa ni wenye kuburudika sana. Kwa hivyo ninavyotoa hivi raha na kuomba tu univumilie ndugu mtazamaji, lakini na mfuatiliaji wa chaneli hii. Utazisoma hizi sura mara 7 7, kisha utakuja utasoma na utasoma hii dua. Ukishamaliza mara 7 7 utasema Allahumma arni fi manami kadha wa kadha. Maana yake ewe Allah, na kuomba unionyeshe mie katika usingizi kitu kadha na kadha. Waj'al li minhu farajan wa makhraja wa arni fi manami ma astadillu bihi ala ijabati da'wati. Mara moja tu, Allahumma arni fi manami kadha wa kadha waj'al li minhu farjan wa makhrajan wa arni fi manami ma astadillu bihi ala ijabati da'wati. Hapo Allahumma arni fi manami kadha wa kadha, mfano Mwenyezi Mungu nionyeshe mimi katika usingizi wangu nimuone Jureej Mo Ruhani. Na usije ukanitaja kweli, mimi ukinitaja huonioni, au utaniona inshallah. Kama una mapenzi ya dhati jaribu kwangu inshallah uone. Basi Allah kwa utukufu wake na kwa mapenzi yake na kwa siri ya hizi sura, wallahi utaona maajabu makubwa sana. Fa in raaita fi lailati lula, ikiwa ndugu yangu hujaona katika usiku wa kwanza, basi utakuja kuona katika usingizi na usiku wa pili. Yani kama hujaona katika usiku wa kwanza, utakuja kuona katika usiku wa pili, kwa maana siku ijayo. Na ila na kama hujaona katika siku, basi siku ifuatayo. Yani mpaka masiku 7 ndani ya wiki moja. Sikilizia, na hii utakuwa unaisoma mara moja tu biidhnillah subhana. Utakuwa unaisoma kwa muda wa siku 7. Hapa lazima tutaiona kwa uwezo wake Jalal. Kwa hiyo kama hujaona siku ya kwanza, utafanya siku ya pili, ya tatu, mpaka siku utakapokuwa ni mwenye kuiona. Na kama siku 7 zitakuwa zimeisha na halafu ukawa bado hujaona, basi tambua kwamba kuna mahala hapajakaa sawa, itabidi urudie. Na ukisharudia unaandika hii tarasimu na utaiweka katika mchago wako. Utaandika kwa zafarani na katika karatasi nyeupe. Basi kwa uwezo wake Jalali utaona na mambo yatakwenda sawa sawia.
Barakallahu fikum wa jazakumullah khair. Mie ndio Jureej Mo Ruhaniyat, nikuombe usiache kusubscribe na kariri tena kwa mara ya pili. Naomba unitafute kwa namba yangu ya 0765323307 kwa maoni na ushauri. Hiyo namba unaweza ukanitafuta WhatsApp au kunipigia kwa kawaida, kutuma message ya kawaida. Lakini pia tunao grupu letu la tiba Jureej, tiba upanga mkali. Kiingilio tumesema ni shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Kisha baada ya hapo hakuna kiingilio tena ndugu zangu. Lakini pia nikukumbushe kwamba yapo mafuta yetu ya bakora jini. Mashallah, mafuta haya yapo na unaweza ukaweza kutumiwa popote pale ulipo katika nchi hii, lakini na nje pia ya nchi. Lakini kadhalika yapo dawa ya Shifa Asili. Mashallah, dawa hii bado ipo pia kadhaa. Ukiwa unahitaji basi wasiliana nami kwa hiyo namba ili mambo yaweze kwenda sawa. Kumbuka nakupenda nyote au nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah.